Huduma ya Ukombozi TV. Leo ni siku ya Ijumaa, tupo katika soko la Kikatiti ambako pia tumefanikiwa kukutana na gari la matangazo wakitembea maeneo mbalimbali kufikisha habari njema juu ya kongamano kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika kuanzia Jumanne hii ya kesho kutwa ambayo itakuwa ni tarehe 26 mpaka tarehe 31. Nimekutana hapa na mtumishi wa Mungu mtendakazi wa Huduma ya Ukombozi El Karimu, labda tueleze mapokezi ya watu wamekuwaje hapa Kikatiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu, Yesu asifiwe.
Amina, amina. Poleni sana na hongereni na kazi kubwa hii.
Asante sana, poleni pia.
Asante. Kwa leo imekuwaje mapokezi ya watu, lakini pia maeneo mbalimbali mliopita?
Kwa kweli watu wana shauku kubwa sana, wanatamani kwamba hiyo Jumanne ingewezekana ikafika mapema, lakini pia kuna watu wana tabu zao nyingi sana, wanatamani kufika, japokuwa wengine wanasema wanakaa mbali, lakini tumewatia moyo kwamba wajikongoje wafike, kwa sababu Jumanne kutakuwa na mambo mengi sana yatakayofanyika.
Naam. Ndio. Ndio. Kwa na mambo mengi yatakayofanyika.
Ndio.
Baada ya hapa sasa, nimeona kwamba mmetembea soko zima kama mtazamaji anavyoona, pengine ruti zenu leo zinakwenda kukwamia wapi?
Ruti zetu leo ratiba inasema Usa.
Usa.
Ni ratiba inasema Usa, lakini tukifika Usa mapema kama muda utaruhusu bado tutaongeza mapatisheni kidogo.
Kwa hiyo mtafika wapi na wapi kuanzia sasa hivi muda kama huu?
Kutoka hapa sasa hivi tunakuja ukanda wa juu huku, tutaenda Sakila, baadaye tutapiga mji mpya maji ya chai kule, lakini kule seminari kule juu wanaita Ngongongare kule, baadaye tutashuka Usa.
Ndio. Baadaye mtashuka huko.
Ndio.
Na asante sana, na hivi ndivyo ambavyo mtazamaji, tunavyozidi kuzungumza na watu wa Mungu ambao wanazidi kufikisha Injili juu ya matangazo mbalimbali kuelekea siku ya Jumanne, kongamano kubwa kabisa Operation Komboa Misukule. Tupo katika soko la Katiti hapa Arusha.
Huko King'ori, tukaenda sehemu moja huko juu wanaita kwa Msomali, na sasa tuko Kikatiti hapa ndio tunaendelea kutoa matangazo, na baadaye tukimaliza hapa tutaelekea maeneo ya Sakila.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Wewe ndo dereva wa gari hili, pengine mapokezi yapoje? Wananchi wanapokeaje kongamano hili kubwa?
Mtangazaji, kwa kweli mapokezi ni makubwa, kwa kweli watu wanahamasika.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo nategemea watu watahudhuria kongamano la Jumanne kwa wingi. Kwa kweli